Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko na dakika 5 tu zilizobaki. Nadhani ni mdahalo ambao utaendelea wiki ijayo, lakini kwa dakika moja moja tu, mnaweza kuwaambia wananchi nini kuhusiana na majukumu yenu, na pia kwa wale ambao wanawasimamia, wale ambao mnawaangazia kazi yao, gavana na watu wake, maafisa wake, CECs wake, mnaweza kuwaambia nini? Tuanze upande huu na Simon.
Okay, asante sana Mheshimiwa Kapombe. Mimi ningetaka kwanza kuwashukuru sana watu wangu wa Marachi West kwa kunipa nafasi hii kuongoza. Na pia ningetaka kuwaelezea kwamba ni vyema wajue majukumu yetu, ya kwamba tuna majukumu matatu, that is legislation, oversight and representation. Na nataka pia niseme ya kwamba wananchi sisi wa MCAs we don't receive money. Na ni vyema pia governors wetu pia wanapoenda katika mikutano wawache kutuweka katika vita katikati yetu sisi na wananchi. Kwa sababu watasema kwamba tunapatiwa pesa, na ukweli ni kwamba executive ndio inafanya implementation.
Aha.
Asante.
Joseph ameshataja hayo majukumu matatu. Hebu waeleze wananchi hayo majukumu matatu wewe unayatekeleza kivipi?
Kwanza ninashukuru niseme ya kwamba haya majukumu ambayo tunayo yafaa kuyafanya yakiwa matatu ni kwamba mimi nangojeanga executive ilete bajeti nipitishe, alafu sasa nikishapitisha wakianza kufanya implementation ya miradi, kama kuna barabara vile tulipitisha na Wanjiku wa kwangu katika public participation na mgao venye tuligawa, ninafuatilia sana ili nihakikishe kila kitu inafanyika.
Aha, Paul.
Asante sana. Ningependa kushukuru watu wa Kericho, watu wa Kapsoit kwa kunipea nafasi kuwa mwakilishi wadi yao 2017, 2022 na 2022 God willing mpaka 2027. Nawahakikishia watu wa Kericho kuwa tutawafanyia kazi, na ningependa kusema kuwa assemblies kukikuwa autonomous na kukuwa independent, kazi itafanyika vizuri sana. So ninaomba and I pray that the bill that is before the Senate on the autonomy of assemblies ipate kupitishwa, ndio ipe nguvu assemblies, ndio wapate kufanya kazi yao bila kukuwa na executive ama ule upande mwingine, ndio kazi itekelezwe vile inatakikana. Ya mwisho ni kuhakikisha watu wa Kericho tutawafanyia kazi.
Wacha tumpatie Isaac nafasi, maana tutarejea wiki ijayo. Isaac.
Mi nataka kusema asante Mashirima, na nimeona kwamba kuna mengi kutoka kwa wananchi ambayo ilikuwa inafaa tushughulikie kutoka kwetu hapa, lakini nafasi haijaruhusu sana. Sisi tunataka tupatie wananchi hakikisho kwamba tutazidi kufanya kazi yetu ya kuwakilisha hawa katika bunge popote pale, na kwamba vile wanavyotaka, kwa sababu devolution, haki ya devolution ilikuwa kwamba maeneo ambapo haijaguzwa kimaendeleo iwafikie, lakini kama jambo hilo 10, 13 years bado haijafikia, inamaanisha kwamba bado tuna kazi. Kwa hivyo lazima tukaze kamba kama assemblies, kama counties, executive, governor na watu yake wakaze kamba, sisi pia MCAs tukaze kamba, mwananchi apate maendeleo.
Joel.
Asante sana. Yangu ni kusema kwamba lazima kama wale ambao tulichaguliwa katika maward tofauti tofauti Kenya, tuendelee kufanya kazi yetu ya uangalizi na to make sure that mambo ya serikali za makaunti zinaendeshwa vizuri. Na ya pili ni kuambia magavana wote na maafisa ambao wanafanya katika executive, wakati tunapofanya uangalizi au tunafanya oversight, sisi si kwa maana tunataka uadui na nyinyi au ni kwa maana tunataka kuangusha serikali yenu, ni kwa sababu tunafanya kazi yetu. So mturuhusu tufanye kazi yetu ya oversight na mutosheke. Kukiwa na makosa basi mujirekebishe, ndiposa tuweze kukuza makaunti zetu na tuweze kuinua kaunti zetu mbele.
Naam, shukran kabisa.
Asante sana.
Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo na kwa wewe mtazamaji kwa kutuma jumbe kupitia nambari yetu ya rafa 22422. Ni mdahalo ambao tutaendelea nao wiki ijayo ili tuweze kujua haswa wakati ambapo bajeti inapotengenezwa wakilishi wadi wanaingilia wapi na wanahakikisha vipi kwamba wewe kama mwananchi unapata zile huduma ambazo unastahili. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.